Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Oktoba 14 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kutokea katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Demokrasia, gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti hili la Uhuru ukweli daima na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sambamba na muona Pacome ambaye ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema mastaa 9 wapewa kazi maalum, mastaa 9 wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kuelekea mchezo wa African Super League dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa Oktoba 20 ya mwaka 2023 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wapania kuweza kuishtua Afrika kwa Mkapa kumedamsha balaa katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Aishi Salum Manula ipo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly, amepona na rasmi anza mazoezi kuweza kuwawinda mafarao hao kutoka kule nchini Misri. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa 21 wa gazeti hili. Mwanaspoti linaandika nondo 4 za Yanga zarudi mazoezini kibabe, nondo 4 za Yanga zarudi mazoezini kibabe katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika gazeti la Mwanaspoti mambo ya jioni, Arsenal mpo Smith Runendo hivyo tena, kundi la Stars AFCON tutatoboa, Championship ngoma haijalala, huku hadithi ya mwanamke ndani ya soka katika ukurasa 23 linaandika gazeti la Mwanaspoti. Ratiba mechi rafiki Jumapili ambako Tanzania inashuka dimbani kwa kuweza kukipiga dhidi ya Sudani, majira ambao utachezwa kunako siku ya saa 1 kamili za usiku huko katika uwanja wa Saudi Arabia. Katika ukurasa 23 linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika adios amigo the Ballon Eden Hazard baiskeli ya kivumbi Nyerere Day. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Taifa Stars yapewa nafasi AFCON ni baada ya kuweza kupangiwa na Morocco, DRC Congo pamoja na Zambia ambao mara zote wamekuwa wakifanya vizuri. Je, kuweza kufuzu hilo kundi? Basi moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hiyo katika ukurasa 23 ndiko ambako rekodi na tetesi zote ambazo zimeweza kujumuishwa katika hilo kundi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Yanga za changa karata, huku Rooney itarejea Brighton ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 23. Tanzania linaandika ligi kuu Tanzania bara imesimama kwa muda, huku likiandika mambo fresh Simba na Yanga kimataifa, huku uwanja wa Benjamin William Mkapa upo tayari kuweza kuandaa michuano mikubwa ya African Super League na umeweza kukamilika kwa asilimia 100, ambapo siku ya tarehe 20 ndiko ambako michezo wa Simba na Al Ahly utaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21 gazeti hili.
Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ahmad Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali namuona Jonas Gerald Mkude, na habari hii inasema wana Simba kupiga bichi leo, wana Simba tukipiga bichi leo, matawi mbalimbali kuweza kuvaana wakisubiri Al Ahly na Mkude aanza mazoezi Yanga Sport Club ili kuweza kujiandaa kuivaa Azam FC. Taifa Stars mikononi mwa Morocco, Zambia na AFCON. Taifa Stars mikononi mwa Morocco, Zambia pamoja na DR Congo AFCON. Katika kurasa 21 wa gazeti la Dira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ante Ezekieli nikilia huwa kusa ananibembeleza. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Dira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Pacome kutuma salamu Simba, Pacome kutuma salamu Simba, atamba kuweza kuendelea kuifunga timu mbalimbali katika ligi kuu Tanzania bara. Habari zote zipo katika ukurasa 13 wa gazeti la Wamachinga Sport. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba kuzunguka daa nzima leo, Simba Sport Club kuzunguka daa nzima leo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Folarin Balogun kuondoka Arsenal. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili inasema Azam Yanga wajifua kabla ya kuweza kukutana Oktoba 25. Azam na Yanga wajifua kabla ya kuweza kukutana Oktoba 25, huku bodi kuu kamata ya Olimpiki yasimamisha Urusi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la michezo linaandika Tanzania mikononi mwa Zambia, Morocco pamoja na DR Congo AFCON. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako demokrasia. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Manula is back, Manula is back. GAMONDI atamani Azam kuweza kujipima kuelekea katika huo mchezo, huku Simba Sport Club wapo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly warudi kusini kuweza kuandaa na mazoezi huku kambe kinoga huko Bunju. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Demokrasia, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Stars imepenya kundi, Stars imeweza kupenya kundi. Robertino awatoa hofu mashabiki, huku Messi aweza kuachana fainali za dunia Messi utalii na Zahera aliye na vichapo vya sare Coastal Union. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiacha na gazeti la Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapo ikionyesha Simba Sport Club wakiwa katika uzinduzi wa siku yao ya Simba Day ambako wanafanya tamasha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na habari hii inasema klabu yazidi kuitisha Al Ahly yaamsha mashabiki kuweza kuzinduliwa kwa hii. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Azam FC zatunishiana misuli, huku Simba wapo tayari kuweza kuwapa Al Ahly na Yanga Afrika waingia kampeni kuweza kuwatafuta Azam FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo, kuna habari pia Engineer Hersi ambaye ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari inasema Yanga kuingiza bilioni Yanga kuingiza bilioni wiki hii. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba atumia Nyerere kuweza kujinadi kafu. Simba yatumia Nyerere Kuweza kujinadi CAF. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Elekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili ambalo linasema Kusaga ataja kuweza kumuoa Koffi Olomide. Kusaga atajwa kuweza kubomoa Koffi Olomide. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Kenya ya kuwa mafainali za kombe la Nyerere. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Elekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Spoti Elekeo, sasa mikononi mwangu naziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema athari vita vya Israel na Palestina zanukia, wachambuzi wataja maeneo yenye hatari ya kuweza kuathirika hapa nchini, wagusia bei za mafuta, washauri mbinu za kuweza kupunguza makali ya athari hizo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maombi ya nyongeza nauli ya tua LATRA, maombi ya nyongeza nauli ya tua LATRA, huku Julius Nyerere na alama zake zinazoishi zilizokomaa. Chuo chaanza kubadili baada ya miaka 10, chuo chaanza kudahili baada ya miaka 10. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, hatua kwa hatua mchakato wa kuweza kuongeza makalio. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Spika Tulia toa neno wanaotemwa na rais. Spika Tulia toa neno wanaotemwa na rais. Wadau watoa maoni, ubainisha kiini cha uteuzi. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika kumbukizi ya miaka 24 kimkakati asimulia Mwalimu Nyerere alivyonusuru muungano kuweza kuvunjika. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika Israel yaamuru watu kuweza kuondoka Gaza saa 24 na Simba Sport Club na Yanga za changa karata zao katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabasi yapeleka ombi la kuweza kuongeza nauli LATRA katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCU yafunga dirisha la kuweza kujaza nafasi 56,970 na huku Biteko atoa maagizo kuweza kukabiliana na El Nino. Aliyeshinda mashauri 26 adaiwa kuwa ni wakili feki katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge inasema kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia kunguruma Manyara leo hii. Rais Samia kuweza kunguruma Manyara leo hii ni katika sherehe za kuweza kuzima mwenge wa uhuru mwaka 2023. Makubwa aliyofanya miradi yote ya maendeleo halmashauri kuanikwa hadharani, mbivu na mbichi kwa watendaji waliozingua kwenye utekelezaji kujulikana leo hii. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali imeweza kudhamiria kuweza kulinda, kulea na kuweza kuvibeba viwanda vya dawa vya ndani, huku NHC na mikakati ya kuweza kabamba kuweza kujenga makazi bora nchini yaliyovunjwa utawala wa Rais Samia. Utekelezaji wa miradi yote mikubwa ni yale ya Kawe 7-Eleven, Morocco Squad, Yumba na Chamwino. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jamii ya aswa kuweza kuzingatia misingi ya falsafa za hayati Mwalimu Julius Nyerere. Ziara ya Dr. Samia inavyoleta matumaini kwenye makubwa ya maisha ya Tanzania. Katika ukurasa 9 wa gazeti Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa naziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako tunaenda kuziangazia habari hizi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia Kuzima mwenge Manyara ni mwenge wa uhuru ambao umeweza kutoa uelekeo wa miradi mbalimbali hapa nchini, huku waadhirifu watuma joto kuweza kukwepa, lakini pia kuweza kujulikana hadharani. Leo mjumbe wa kamati kuu ya CCM Masasi asisitiza kumweza kumwombea Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Biteko, serikali iweze kufikisha umeme kila kijiji kabla mwaka 2025. Wahadhiri tumepaswa kuweza kuzingatia misingi na falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Israeli yataka watu milioni 1.1 Gaza kuweza kuondoka kabla ya masaa 24 yajayo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Majira na gazeti la Mwanahabari. Sasa naweza kuzingatia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Zanzibar, na habari hii inasema Rais Samia kuweza kuongeza kumbukumbu za Nyerere. Rais Samia kuweza kuongoza katika kumbukumbu ya Nyerere. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili la Majira linaandika wazee watuma kwenye namba hii kuweza kuhukumiwa, wazee wa kutuma kwenye namba hiyo kuweza kuhukumiwa, wenye mabasi watua LATRA kuweza kutaka waweze kupandisha nauli, na TCU yaongeza siku 5 za udahili wa vyuo vikuu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema kwa nini chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru kimeweza kumpitisha Rais Samia nyao za Nyerere. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baba kotini akidaiwa kuweza kumpa ujauzito mwanae, na Biteko asema serikali kuweza kufikisha umeme kila kitongoji, kila kijiji kabla mwaka 2025. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira linasema umeme sasa kila kitongoji kabla ya uchaguzi mkuu. Tumewacheni tabia za kuweza kuzama kuweza kuwaweka watoto wa kike. Putin atoka nje ya Urusi kwa mara ya kwanza. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia kuweza kuzima mwenge leo hii Manyara, na TANROADS yajivunia kuweza kuwa ubora wa mtandao barabarani. Balozi Ozaki, saratani inachelewa kuweza kugundulika. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, muungwana ni kutenda, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema serikali yatoa maagizo 18 kuweza kukabiliana na El Nino katika ukurasa El Nino. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya 30% wenye kiharusi hufa kwa kuweza kuchelewa tiba, na Wakenya waongoza kwa Afrika kwa utalii. Tanzania, ajali za bajaji bodaboda zapungua kwa 47% huku Tanzania yaamshwa kuweza kwenye falsafa za Nyerere. Habari nyingine katika gazeti hili inasema DC vijana tafuteni kila njia za mbadala za kuweza kupata nguvu za kiume baada ya Tanzania TANAPA Ngorongoro yapata bosi mpya. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja uweze kuungana nasi katika channel hii kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani, siasa pamoja na uchumi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema hii ndio tamati ya kurasa za mbele na kurasa za nyuma za udukuzi katika siku hii leo Oktoba 14 ya mwaka 2023. Jina langu ni Martin Sanga, wengi wanapenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Basi tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.